Wengine huwa na matatizo ya kuumwa na utumbo na tumbo zaidi. Kuna wengine ambao siku zake zinaweza kupunguka hata pengine pia hujielewi. Kuna wale wengine ambao huwa na matatizo ya kuumwa na mgongo zaidi. Siku zako pia zinapokaribia ama pengine kwa sababu wengine unakuja kama nyama nyama au mawimbi mawimbi. Kuna wengine ambao huja kama ukiwa na rangi tofauti tofauti ama unataka kuona kabisa, tumia Malaria. Pia ni dawa ambayo huwa inasaidia wale ambao wana matatizo ya
Yeah. Niaje, niaje, niaje. Hope mko poa mazee. It's another day. Na leo niko place fulani inaitwa Banita. Banita. Hii place unatoka Nax, unashika hiyo barabara ya kwenda Nyahururu. Ukifika ile place ya kubranch upande hivi kwenda Nyahururu unaenda straight. So unakaa masifu unaenda towards Solai. Eh? Alafu una branch tena unaingia place inaitwa Banita. Place far but place poa sana. I just love the view. The view around it is amazing. The landscape is amazing. Wako na wanyama. And story yangu ya leo inatoka from what I've seen in the market. Hii Banita market. Eh? Kuna kitu nimeona hapa hivi yenye imenifurahisha sana. So they actually have an auction. As in wana auction ng'ombe, wana auction mbuzi, and it's a very interesting exercise. Nilitry kuparticipate lakini sikutosha mboga. So what they do, there's a guy ako na microphone na hii amplifier ya sauti. So anaanza kubid, tuseme ni mbuzi, anaanza 35, ama wangapi 35, 45, 55 na inaenda ikienda. So the highest bidder ni yule mwenye atasema the last amount, alafu hakuna mse mwingine ana outbid. Anasema going once, going twice, and it's very interesting. Sijawahi participate kwa bid, but leo nimeparticipate na it was a huge lesson for me juu ya kubid. Kitu nimelearn leo na hiyo story ya kubid ni vitu mbili. One, everything has value. Kitu yenye unaweza ona haina value, kuna mtu mwingine anaweza ona value. Na unaweza value kitu at this level, na kuna mtu mwingine anaivalue at this level. So everything has value. Every single thing has value. And that kila kitu ni strategic maze. Huwezi enda tu pale na useme nitabid 4K na nishinde. Hapana, lazima ukuwe strategic. Na pia unaweza save do yako. Unaweza kuwa umeenda pale na 10K, alafu upate kitu inaanza kubid 3K. By the time nafika 5K, hakuna mtu anataka kwenda higher than that. So kila kitu ni strategic. Kuwa strategic in everything that you do. Usikuwe na fixed mind na vitu. Eh? Always weigh the options. Always weigh the options. Eh? Sababu hauko hapo alone, mko hapo watu wengi mnajaribu kubid. So always weigh the options zenye zina come through kwako. Eh? Alafu pia kwa auction vitu uchange. Eh? Kama sasa mnaweza anza kubid wase wawili watie, alafu hiyo bid inacanceliwa, mnaanza tena. So basically unafaa kuwa adaptive to situations. Eh? Usi give up. So tuseme unaweza kuwa umefika 4K na uamue kwenda. Msee mwenye amekuwa outbid maybe amesema 4300. Kitu kingine imeniteach pia ni risk taking maze. Bid ni risk. Hizi ma auctions za ng'ombe ni risk. Una risk maze, unajaribu tu. Unaweza pata, unaweza kosa. Unaweza risk do mob. Eh? Usikie umeenda too far, unaweza risk do kidogo, u lose out. So it's a risk maze. Na in life, life is a risk. Everything we do in life is a risk. So take risks. Kama hiyo bid ni kutake risk. Juu mna compete wase wengi. So take a risk. Huwezi jua hiyo risk unaweza shinda. Hiyo risk unaweza itake na ushinde. So in life, learn to take risks maze. Eh? Yeah, learn to take risks. Ngine pia nime come to learn. Venye hiyo market imejaa, unaweza ona ma video wase ni wengi. So many people are interested in the same thing. Eh?
So many people are interested in the same thing. Wase wengi wanataka ng'ombe, wase wengi wanataka mbuzi. So hakuna kitu yenye ni unique to someone. Eh? Either uianzishe ama you need to accept the fact that so many people want the same thing as you. And for you to be the best at it, lazima utake risks, lazima ucompete, lazima ustrategize. And that's the only way uta come out as the best, or it's the only way you'll come out at the top. So mi leo tu ni kuambia maze, eh? Hii auction imeniteach a lot about life maze. Life is about risking. Life is about being strategic. Life is about weighing options, eh? No, knowing when to do things, timing is very important. Lazima ukue very good with your timing. Eh? Otherwise, unaweza lose out sababu ya kutokuwa strategic with the things you do. And life is a competition. Life is a competition. Watu walikuwa huku hivi by 6 asubuhi. Na saizi unaweza ona wase wanaenda home na mang'ombe zao, wase wamezibeba kwa mabike nini, sababu kuna wale winners na kuna wale losers. So life is a risk and you need to take the risk. Na hiyo ndo lesson ya leo mazee. Be strategic in everything you do. You win some, you lose some. Hiyo ndo lesson yangu ya leo. Hiyo ndo positivity message yangu ya leo, that in life we have to take risks. In life we have to try, win some, lose some, appreciate when we lose, and there's a chance again. Next week tena kuna market ingine, you go again and try. So in life you also try again. Ukilose leo ni sawa, kesho kuna chance ingine tena, enda ujaribu. Na one day win itakuwa yako, si ndio? One day wewe ndio utaenda na hiyo ng'ombe, wewe ndio utaenda na hizo mbuzi. Hiyo ndo lesson ya leo wazee. It was just an awesome day. I've enjoyed it hapa Banita, a lot of life lessons. And yeah, nimefurahia pia kushare na nyinyi. Hope mme-subscribe Positivity Stories. We appreciate the growth of the different pages, TikTok, Facebook, Insta, X, YouTube pia tunafurahia subscription zenyu. Na tuna hope tu mazee tutazidi kuzidi. We grow this positivity space because it's actually awesome. Na nafurahia pia nyinyi mkinipatia feedback zenyu, and it also helps me, it also motivates me, it also helps me to grow. Na hope tutazidi kugrow pamoja over and over again. Ama vipi? So that we make the society a better place to live. Yeah. Na hiyo ndio ya leo mazee. Life lessons mazee. Sijawahi participate kwa auction, but today I've actually been there, seen it, tried to participate. Nime lose leo, nilikuwa nataka kuget kambuzi, sikuget. Nitajaribu tena kesho another place. Na niko sure nitawai mbuzi at the end of the day, because in life hakuna ku give up. Ni kuzidi, kuzidi, kujaribu, take risks, strategize, timing. Eh? Lazima tujaribu, lazima tuzidi. Great lessons from the auction at Banita today. Na nimekafunga. Ama vipi? God bless. Mko na siku poa. Positivity always. Peace.